إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا النار، فإن أجسامكم عليها لا تقوى. واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. وقال تعالى: فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. يقول الحافظ ابن الجوزي رحمه الله تعالى واصفا هذه اللحظة، قال رحمه الله: من أظرف الأشياء إفاقة المحتضر عند موته، فإنه ينتبه انتباها لا يوصف، ويقلق قلقا لا يحد، ويتلهف على زمانه الماضي، ويود لو ترك كي يتدارك ما فاته، ويصدق في توبته على مقدار يقينه بالموت، ويكاد يقتل نفسه قبل موتها بالأسف. ولو وجد ذرة من تلك الأحوال في أوان العافية حصل كل مقصود من العمل بالتقوى. فالعاقل من مثل تلك الساعة وعمل بمقتضى ذلك. إلى آخر كلامه رحمه الله. أيها المسلمون، ساعة عظيمة ولحظة عصيبة لا بد للإنسان أن يمر بها. Hii mawqif ambayo kwamba ni katika mawaqif ngumu sana ambao zamngojea mwanadamu, kila mwanadamu, muslimuhum wa kafiruhum, barruhum wa fajiruhum, la budd qada Allah wa hukmu Allah impikie. Na hii saa au hii lahdha ni lahdha ambayo kwamba zallat aqdam, zimeteleza nyayo nyingi sana na zimethubutu nyingine. Na lahdha hii vile vile ni katika lahadhat ambazo kwamba aqadhat madaji' as-salihin, as-salaf as-salih kanu yabkun, walikuwa kililia sana lahdha kama hii. Ma yadri madha khutima bih, hajui mtu atakhatimika vipi. Kwa hivyo lahdha hii la budda min at-tadhkir, hapana budi kukumbushana mara kwa mara, maana moyo wa mwanadamu una maajabu sana. Kathiran nisyan, ni mwingi wa kusahau, hususan idha inshaghal, akishughulika na ahwal za kidunia. Lakini japokuwa hayo yako, lakini vile vile hii si sababu Ya kumfanya mtu awe ataghafilika na lahdha kama hii au na saa kama hii ambayo kwamba mina saat al-asiba ambazo kwamba ziko mbele. Siku zote mwanadamu yanzur fi saati rahina, siku zote yuammil fi ile saa ambayo kwamba yuko, lakini idha tadhakkara masirahu, akikumbuka mwisho wake, la budda asmame waqfa na nafsi yake. Tukumbushane ndio nyoyo ziyayuke, maana huyu moyo mwanadamu una maajabu ya kupindana, kukukutaa, kuwa mgumu saa yote. Lakini bihadhihi almawa'idh yurja annahu talin alqalb, huenda moyo ukawa wenye kulainika tukikumbushana ahwal kama hizi. Ndani ya Qur'ani ziko aya 4 zazungumzia ahwal hii, hali ya ihtidar, sa'atul ihtidar. Hii ni saa kubwa sana kwa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu falahuhu wa saadatuhu au shaqauhu yategemea hii saa akhira min as-saat allati yuwaddi'u ad-dunya, katika zile saa za mwisho ambazo kwamba huyu mwanadamu huuaga ulimwengu, yaitwa sa'atul ihtidar, saa ya kuhudhuriwa, yani na maut, na malakul maut. Saa hii wengi tumeghafilika nayo na wengi hatupendi kukumbushwa, na hii ni tabiatu al-insan, yakrahu al-maut. Lakini hii haimpelekei sisi kuacha kukumbushana. Kukumbushana ni jambo liko machukivu kwa nafsi, lakini ni hakika la budda minha. Tukiwacha hivi tukaachana na kukumbushana masala haya, baadaye huja ikawa mwanadamu akatamarrad, akafikia mipaka mikubwa sana ambayo kwamba hatarajii kufika. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hizi aya mbili ambazo kwamba nimezitaja yuwatuelezea lahdha kama hii ambayo kwamba atuelezea wale adh-dhalimun namna gani watafikiwa na ghamaratul maut, yani sakaratuhu, vipi itakuwa hali yao. Bila shaka ni hali ngumu, lakini mu'min Allah subhanahu wa ta'ala humpa ilham, akasema adhkar fulani, Allah subhanahu wa ta'ala akamwenye kumkhafifishia baadaye. Lakini inda nuzulul maut, hii ni hali kila mmoja atasongwa, hakuna mtu ataweza kuikimbia. لأن التخفيف يأتي بعدين. الأول عند نزول الموت وسكراته وكرباته، hapo ndio yashtad ala kulli ahad. Lakini idha nazala malakul maut fanada الروح, akiita ruh, huna yashul ala almu'min, hapa ndio kwa mu'min huwa sahali, لأن الله سبحانه وتعالى يذكره بكلمة, Allah subhanahu wa ta'ala humkumbusha kalima aiseme, thumma ba'da dhalik huwa ni mwenye kukhafifishiwa hayo. Amma almujrimun, ambao si waumini, Allah subhanahu wa ta'ala hawapi thabat kwenye lahza kama hii, itakuwa ni mzito sana kwao. Yawaddu al-insan law afda nafsahu bid-dunya kulliha, mtu atatamani lahza hii, atatamani lau ataruhusiwa kufidia dunia yote aliyomiliki na ziliomo ndani yake, lakini hakuna fursa kama hii. Idhalika atakuwa akisema rabbi irji'un, rabbi irji'un, hii ndo kauli yake, la'alli a'malu salihan fima tarakt. Haya ndo maneno atakao kuyasema hawa adh-dhalimun inda ihtidar al-maut, wakati kufikiwa na maut. Watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala rabbi irji'un, turudishe hata kama ni muda qasira, la'alli a'malu salihan fima tarakt, ili nifanye wema, niwache muda kidogo nifanye hata kama ni wema kidogo tu, thumma baada dhalika unichukue roho. Allah subhanahu wa ta'ala ataambia kalla, khalas, hakuna masala hayo, intaha al-amr, tauba hakuna tena. Manake inda al-gharghara, milango ya tauba imefungwa. Sasa pale ule mtu ataka kutubia, ataka kuacha, ataka kurudishwa tena kutengeneza, khalas, intaha al-waqt. Kwa hivyo madam sisi tuna afya sahihi, hatujafikiwa na halul ihtidar, yataka tukumbuke ni neema. Wenzetu hali kama hii watamani kurudi. I'mal li akhiratik, sasa wewe uko hai sahihu muafa, i'mal li akhiratik ayuha al-insan, wallahi utakuja kujuta. Shaitani asighuruki, la yaghurrannakum billahi al-gharur. Ash-shaytan atakufuatia umnia, atakupatia matamanio siku zote, fanya hivi, fanya hivi, fanya vile. Lidhalika, ili akushughulishe na lahdha kama hii, kwa sababu wakati wa lahdha kama hii Ndio awwalu fitnatul mamat yaanzia hapo. Na Allah kama hakukuthubutisha hapo, ma baada dhalika khalas, ni khasaratu. Lidhalika ikiwa una uhai na hii jamaa, la budda tukumbuke hii zakhrafatu dunia yote tunayoiona sahi, wallahi ma yanfa'ana, haitatutanfaisha chochote, bali mwanadamu atatamani lahdha wahida ili tukutamka tasbih thumma yamut, lakini ataambiwa kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun, wal billah. Sasa waenda kwenye barzakh ila yawmi yub'athun, yani ila qiyam as-saa. Kwa hivyo Allah Allah jamaa, atadhakkuru atadhakkuru, tukumbukeni jamaa, turudini nyuma, tuleteni tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi zote hizi zitaondoka. Ma yanfa'uka shay illa amaluka salih. Hai urembo wa dunia na hizi starehe za dunia ambao kwamba sisi tunaona sasa ni starehe, lakini utakuja kuzililia baadaye ukifikwa na hali hii ya ihtidhar, kama aya Allah subhanahu wa ta'ala alivyotueleza, malaika wameshuka, basitu aydiyahum, yani bidharb, basitu aydiyahum bidharb, wainua wamekunjua mikono yao wakugonga gonga ule maiti sawa sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ruhul fajir malakul maut kiita tatafarraq fil jasad, haiji huwa haitaki, tatafarraq fil jasad, hutapakaa mwilini. Sasa tudhrab, ugongwa, ikagongwa mpaka ikatoka. Hiyo ndo maana basitu aydiyahum akhriju anfusakum, zitakataa zile nafsi kutoka. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala azibashirie kabisa adhab, al-yawma tujzauna adhab al-hun bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al-haq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Walikuwa wakifanya kibri duniani, wakisomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala hawataki, wakisomewa hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam ma yarfa'una biha ra'sa, hawainui kichwa na hawataki. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala awaambia al-yawma tujzauna adhab al-hun bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al-haq. Haqi ni hii, yeye hasemi, anasema ingine, ma yaqulu al-haq wa kuntum an ayati tastakbirun wa idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Kwenye aya nyingine wakiambia waseme qawlu al-haq, hadha ayatu Allah subhanahu wa ta'ala, hadha hadith ar-rasul alayhi salatu wassalam, ma yarfa'una ar-ra's. Hiyo ndo adhabu yao na hiyo ndio mahali atakao kufikia. Kwa hivyo mtu akiwa amefukua na hali kama hiyo, bila shaka ni hasara, na atakwenda mbele kwa kugumu zaidi, kama pale hali ya ihtidhar ni ngumu. Mtume alayhi salatu wassalam alifikiwa na hali kama hii bila shaka, lakini hali yake Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ni hali ya ile ya kawaida ya sakaratul maut ambazo kwamba ni za kawaida. Thumma baada dhalik fadat ruhuhu bisuhula, kama mtakavyokuona kwenye hadithi nitakazo kuzitaja namna gani malaika yahdhur na namna gani hutokea. Maana haya ni masala ya ghaib, hauwezi kuzungumza kwa kichwa chako wala akili yako, la budda turudi kwenye hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, alituelezea hii hali ni hali namna gani, na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani, na hiyo aya mmeisikia namna gani halatul ihtidhar humfikia kwa mtu fajir. Ama hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam ziko riwaya kadhaa ambazo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alizungumzia hii lahdha na akatuonya na akatutahadharisha kwa sababu ya uzito wa saa kama hii, saa ambayo kwamba wewe hutotamani hata kama uliumbwa. Lidhalika lamma waqa ihtadhara Uthman radhiyallahu anhu qala lawadidtu anni kuntu ramadan. Hii ndo kitu aliyotamani, angekuwa tanjivu, hangekuwa kamwe. Wengine wasema wadidtu an kuntu shajaratan tu'dad, kama Abu Bakar radhiyallahu anhu angelikuwa ni mti tu amechuna khalas wantaha al-amr. Limadha? Lihawl al-mawqif, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabat. Lakini al-asl mu'min huyo yuko kwenye hofu mpaka kwenye kipindi kama hichi, haamini kwamba aweza kuteleza. Riwaya kwanza, riwaya Abu Huraira radhiyallahu anhu wardah, ampokea Mtume alayhi salatu wassalam atuelezea hali kama hii mzito. Asema alayhi salatu wassalam, almayit tahdhuruhu almalaika fa idha kana ar-rajulu salihan, yani hali ni mbili, imma ar-rajul yakun salih au yakunu ghaira dhalik, hakuna hali ya tatu. Kwa hivyo la tukhatir bidinik, usihatarishe na dini yako. Hali ni mbili peke yake, imma salih au sayyi. Kwa hivyo kila mmoja aangalie ataka kuwa grupu gani, kwa sababu si mujarrad wa kusema maana kuchagua ataka kuwa wapi, yani wajiandaa kwa matendo yake, wala hakuna natija ya tatu. Natija ni mbili, Mtu akiwa ni rajul salih, qalu, malaika wa mautu mwambia ukhruji ayatuha an-nafsu at-tayyiba kanat fil jasadi at-tayyib. Kwa hivyo kwanza yusikia sakaratul maut, yani kuambiwa yeye ana takhfif haina maana hasikii uchungu, atasikia, yataallam, yashtaddu al-karb. Lakini ulama sema saa ile kupewa ushingo namna ile ni kusafishwa na madhambi yale ambayo kwamba mwisho mwisho ambayo kwamba ameyasahau. Allah subhanahu wa ta'ala humpa maut bala, lianna al-maut ibtila wa asabatkum musibatu al-maut. Allah subhanahu wa ta'ala samaha musiba, limadha? Liannahu shadid ala an-nafs. Baada kufikiwa hiyo ndo bishara atapewa, ayatuha an-nafsu at-tayyiba ukhruji, ataambiwa itoke. Malaika ataiambia ukhruji hamidatan wa abshiri bi rauhin wa raihan. Hizi ndo bishara mbili atakayokupewa. Ukhruji hamidatan, toka kwa vizuri pole pole pasina dhiki. Wa abshiri bi rauhin wa raihan, na furahia rauh, yani istiraha, mapumziko. Sasa ushapumzika na nakabatu dunia. Wa raihan yani الرزق الطيب اللي في الجنة هو الطعام الريحان, nacho ni chakula ambacho kitamngojea mbele huko. Hiyo ndio bishara ambayo kwamba atapewa na malaika. Wa rabbin ghairi ghadban, na twende kwa Mola ambaye kwamba hatakughadhabikia wewe, hatakuwa na hasira na wewe. Fama yazalu yuqalu lahu dhalik hatta takhruja. Wale malaika watakaomwambia vile huko mtoa roho, wamwambia vile huko mtoa roho, mpaka ile roho yake malizike kutoka, na huko anaambiwa maneno mazuri, maneno ambayo kwamba atakuwa yakimfurahisha na itakuwa takhfif kwake na usahali. Thumma ba'da dhalik wa idha kana ar-rajulu as-sayyi, sasa kama mtu ni muovu, rajulu su, qal, wale malaika husema ukhruji ayatuha an-nafsul khabitha, toka ewe nafsi khabith. Ikiambiwa tu vile ile nafsi yatafarraq, haitaki yatafarraq. Lidhalika jaa fi hadith al-baraa kwamba wale malaika wakija yatun bimusuh min musuh nari jahannam, yatuna bimusuh min musuh nar jahannam. Atakuja na musuh, yani mu'min Allah tamletea nguo ya harir, lakini ambaye si mu'min au rajul sayyi au su, huyu huletewa musuh, yani ni nguo ya shair, ni nguo ya suf ile khashin, nguo ambayo kama ni ngumu sana, ndio roho yake itatatiwa, haitatiwi, yani ya mkwangura, wal billah. Ndio maana iwakimbia, yatafaraq fil jasad, kuingia mwilini haitaki kutoka. Basi wataambiwa ayuha an-nafsul khabith ukhruji ayatuha an-nafsul khabitha kanat fil jasad al-khabith, ulikuwa kwenye mwili khabith, toka huko. Ukhruji dhamima, hizi sifa atakazokubashiriwa, toka hali ngumu, usitoke hali nyepesi, toka kwa ugumu. Wa abshiri bihamimin wa ghassaq, na atabashiriwa hamim, yani annaru alma'u alhar, maji yaliyoshika harara kabisa ya moto wa jahannam. Wa ghassaq ni usaratul jasad, ghassaq ni majasho yanayotoka mwilini na uchafu unaotoka mwilini baada ya kuchoma. Haya ndo mabashiriwa atabashiriwa, na hicho ndio chakula chake mbele huko anayokwenda. Fala yazalu yuqalu lahu dhalik hatta takhruja, watakuwa wale malaika humwambia maneno maovu namna hii mpaka roho yake itoke. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah. Hii ni lahdha moja katika lahadhat hadithi ya kwanza kuelezea lahdha kama hizi ambazo ni lahdha si nyepesi, ni lahdha ngumu, na kad si lazima, lakini ulama sema kad yati shaitan, huenda ash-shaytan an ya'rid alaiha al-adyan, alayhi al-adyan, huenda shaytani akamwaridhi akamtokezea huyu mtu katika sakaratul maut, huenda akaja kumshawishi, lakini si watu wote hufikwa na hali kama hii, ni wale Allah subhanahu wa ta'ala aloandika na alomuidhinisha yule shetani kuja, wa ila hawezi kuja au hatokuja kwa watu wote, kwa sababu hakuna hujja sahih ya kuthibitisha hilo. Riwaya pili min riwayat an-Nasa'i kwa hii hadithi asema idha ihtadhara atathu al-malaika au malaikatu ar-rahma bihariratin bayda, watakuja na hariri, kitambaa cha hariri laini nyeupe, fayaqulun, waiambia ile ruhu ukhruji radiyatan mardiyatan anki, toka ukiwa umeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ila rauhin wa raihan, twende kwenye rauhun wa raihan, kwenye mapumziko na kwenye mabustani ya pepo, wa rabbin ghairi ghadban, na Mola ambaye kwamba hana hasira na wewe. Hii ni nini? Riwaya ya pili. Fayakhruju ka atyab rihil misk, itatoka ile roho ka atyab rihil misk, kama misk ambayo kwamba hakuna kama hiyo.
Hatta innahu la yatanawaluhu ba'dhum ala ba'd, wale walikuja kumtoa roho wote watataka kuibeba, nipa na mimi, nipa na mimi, watakuwa watafanya tanaul, huyu ampa huyu kuibeba, yule ampa yule, wote watahakikisha wameishika roho ya yule mtu mwema. Wote walikuwa wanatamani. Hiyo ndo namna yake. Wa innal kafira, nasokuwa mu'min, idha ihtudhira, akifikwa na maut, atathu malaikatul adhab, hakuna malaikatul rahma, malaikatul adhab bimusuhin, na hizo musuhi yani ni nguo khashin ngumu ambao za kuangura, si hariri, kama ikitatia ile roho itakuwa imepumzika. Bado ikitatia kwenye nguo hiyo musuh, huwa ile roho yasikia dhiki, maana ya kuangura na ile nguo ya motoni. Fayaqulu, awaambie ukhruji sakhitatan maskhutan alayka ila adhabillah, toka na hasira za Allah. Yani hatolewi kwa amani hii roho, hutolewa kwa hasira kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatakhruju ka antani rihin ka antani rihi jifatin hatta yatalawwana au hatta yatuna bihi bab al-ard, mpaka wafike nayo chini kwenye ardh, waende kwenye mlango. Fayaqulun, waseme malaika, ma antana hadha ar-rih, mbona tusikia harufu mbaya? Yani wale malaika turuhu wakija na ile ruhu kwenye mlango wa ardh, watagonga wafunguliwe, wale wenye mlango ya ardh watasikia harufu mbaya, watauliza. Yatuna bihi arwah al-kuffar, itakwenda mpaka ifike chini kwenye zile arwah ambao ndo sijin, kama ilivyokuja kwenye baadhi ya riwaya. Hii ndo hala ya al-ahibba. Billah alaik, hebu niambieni wakati kama huu, hali kama madha yanfa'uka min ad-dunya? Wallahi raha kulli shay, lakini alli yanfa'uk, kile kitakonufaika kwenye wakati kama hii fi saati al-harija ni nini? A'maluka as-salih, a'maluka as-salih. Fallah Allah, madamu uko hai, Allah Allah, ijtahid, jikomboe nafsi yako. Mtume alayhi salatu wassalam asema kullun yaghdu faba'i'un nafsaha famu'tiquha am mubiquha. Nyote nyinyi mtoka nyumbani mwaenda safari zenu asubuhi na jioni, lakini Mtume alayhi salatu wassalam asema sa'i ziko mbili. Kuna mwingine atoka kwake nyumbani ba'i'un nafsaha famu'tiquha, atafanya amal aikomboe nafsi yake kwa moto wa jahannam, na wengine muhlikuha, watakwenda kufanya amal kuiangamiza nafsi yake, kujitia kwenye moto wa jahannam, waliyadhu. Kwa hivyo masala ni mbili, ima ufuate barabara ya sawa ufaulu, ama ufuate barabara ya makosa, waliyadhu billah. Allah sijalie huko uende mtu kwenye adhab ambayo kwamba haina mwisho. Lakini jumla haya yote, jumla hii hasra ambayo kwamba muumini atasikia au mtu atasikia, iko bishara. Mtume alayhi salatu wasalam alitupa bishara kwa wale ambao kwamba watakuwa na iman thabit. Imekuja kwenye riwaya inda Ibn Majah wa Ahmad fi musnadih na Umar radhiyallahu an alipishana na Talha bin Ubaidillah radhiyallahu an baada wafati ar-Rasul. Abu Talha, Talha bin Ubaidillah radhiyallahu an, baada mtume kufa alikaa mahali fakana kaiban hazinan, ana huzni sana. Umar radhiyallahu anhu akapishana na yeye akamuuliza, mbona wahuzunika? Nani amekuudhi? Ni ibn ammi yako Abu Bakr ashakuudhi? Hapo ndo alikuwa yeye ndo khalifa radhiyallahu anhu. Akasema la, sijaudhiwa na yeye, walakin sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume alayhi salatu wasalam kabla ya kufa akisema, inni la a'lamu kalimatan la yaquluha ahadun 'inda mautih illa kanat nuran li sahifatihi. Abu Talha asema nimemsikia mtume alayhi salatu wasalam kabla ya kufa aliniambia mimi kwamba mimi najua kilma, yani mtume alayhi salatu wasalam yeye yajua kilma ambacho kwamba mtu lao atakisema wakati inda mauti, wakati wa kufa, hicho kilma kitakuwa ni nuru kwenye sahifa yake, yani kwenye kitabu chake. Wa inna jasadahu wa ruhahu la yajidani laha rauhan inda almaut, na akisema kilma hicho basi mwili wake na roho yake itapata mapumziko. Arrauha alistiraha, itapata mapumziko kipindi yuwafa, atapumzishwa na mazito ya mauti. Sasa Abu Talha asema masikitiko yake yako hapo, falam asalhu hatta tufiya, sikujaliwa kumuuliza mtume ala salatu wasallam hicho kilma kilma gani mpaka akafa. Sasa nahuzunika sana mimi, nimekosa faida kubwa sana. Ndio maana mimi sihuzuniki kwa mingine isipokuwa nahuzunika kwa jambo hilo. Mtume alayhi salatu wasallam aliniambia hii kilma na mpaka amekufa nilighafilika kumuuliza ni kilma gani ambayo kama mtu akisema atapata takhfif kwenye sakaratul maut mpaka mtume akafa. Sasa atamuuliza nani? Yani sasa yuhasirika kwamba hana tena mwingine wa kumuuliza. Lakini ilmu nyingi imedhibitiwa na sahaba mwingine, kama sahaba huyo ameikosa. Umar radhiallahu anhu qala, akamwambia ana a'lamuha, Kama wewe ukubahatika kumuuliza imekupita, basi mimi najua kilima gani, a'lamuha, nakijua ni kilima gani. Wa hiya allati arada ammahu alaiha, nacho ni kile kilima alikuwa amwambia ammi yake wakati wa kufa akiseme asikiseme. Walau alima shay'an anja lahu minha la amara, na lau kama mtume ajua kuna kilima chingine kizuri zaidi atakisema ammi yake angemwamrisha hicho chingine, lakini hakumwamrisha illa ni hiko, yani la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Hii ndio kilima yenyewe anayokusudia yenye takhfif inda al-maut. Lakini riwaya Ahmad yasema kalimatun yaquluha inda mautihi illa farraja Allahu anhu kurbatahu. Hii kalima akisema maiti yoyote, farraja Allahu anhu kurbatahu, Allah atamfariji kurba yake, yani atamletea faraj kwenye mauti yake, hatopata dhiki na hatopata tabu. Wa ashraqa launuhu, na mwili wake utangara. Lidhalika utakuta wengine wakifa wakufa hivyo, mwili wa mngara, indaha shuruq. Na vile vile takhfif fi sakarat almaut, akafa kifo sahlan layyinan. Sababu nini? Sababu ni baraka ya kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Rawahu Ahmad ibn Majah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani lima fihi min al ayati wadh-dhikr al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. عباد الله, hii ni tadhkira ambayo nitamalizia na khutba na kumbusho kwetu sote ambao kwamba ni ahlul iman. Wakati tuishi kwenye hii dunia, tamurru alaina alfitan, fitna za pita, fitna nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ibtila kubwa, hususan fi hadhihi alazmina alakhira, hususan kwenye zama hizi zetu za mwisho. Kwa hivyo sote sisi bihaja masa, tuna haja sana kukumbushwa arrujuu ila Allah, kurudi Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hizi fitan tamuju mauja. Alan haya mlioyasikia saa hii na as-salafu salih hali zao walivyokuwa wakiishi, wallahi nikiwasomea ahwal wa as-salafu salih ambao kwamba ziko kwenye halatul ihtidhar, kuelezea hali kama hizi, taajabun wallahi, mutashangaa. Dawawin sunna nyingi zimekuja kueleza ahwal za ar-rajal al-salih ahlul iman, na wao wana amal, jama'u baina al-amal wal khawf, kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah. As-salaf as-salih wamechanganya amal, ibada wanazo, thumma yakhafuna Allah, lakini akasema wa nahnu jama'na baina an-nifaqi wal amn, sisi tumekusanya kinyume cha amal, yani unafiki tujifanya wal amn, alafu tujimakini inshallah Allah ghafur, Allah ghafurur rahim bana, sina neno mimi, wajipa moyo na amal huna. Lakini angalia salafu salih wana amal nyingi, alafu wakati ihtidar yakhafun an masirihim, hawajui madha yakhtamuna bihi. Lidhalika siku moja Abdullah bin Umar alipokuhulia radhiyallahu anhu, wa huwa kabiru sin, kufa basaru, hata macho yake ilipotea. Akaulizwa limadha tabki kathiran wa anta fi akhir umrik, akumbusha usahaba wake, akumbusha mema yake, asema la, mimi bado naogopa. Atadhakkar qawlahu Allah, qawlahu tabaraka wa taala, asema mimi nakumbuka neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wahila bainahum wa baina ma yashtahun kama fu'ila bi ashiya'ihim min qabl wa ana akhsha an yuhala baini wa baina ma ashtahi. Mimi nakumbuka hii aya, Allah asema wataziwiliwa, watazibwa, wasiweze kutamka yale matamko ambayo kwamba walikuwa watamani wakifa wayaseme, watasema yani la ilaha illa Allah. Kuna watu Allah sema atawanyima tawfik, hata wakatamshwa na wale hai hataweza kutamka. Hila bainahum baina ma yashtahun kama fu'ila bi ashi'ihim min qabl. Sasa Ibn Umar akasema wa ana akhsha an yuhala baini wa baina ma ashtahi, na mimi naogopa niziwiliwe kutamka lile jambo natamani. Qila la, wakaulizwa ma tashtahi, ni jambo gani ile watamani ya kutamka? Qala la ilaha illa Allah, naogopa. Na huu ni sahabi jalil, amali zake nyingi, lao amali zake zitapimwa si hatufiki kokote, lakini maa dhalika yakhafuna Allah, hawakughurika na dunia jamaa. Haya sisi hali zetu ni hizi, amali zenyewe mbovu, zenyewe kidogo, na hizo tunazozifanya hufanya kwa ahwala ambazo kwamba utasikitika sana. Thumma baada dhalik mtu yuammil, ana kitu amejiwekea akiba, la haula wala quwwata illa billah. Hii sio hali ya mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala hali ya mu'min limsifu vipi? Walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, yani khaifa, Khaifa. Hii ndo hali ya mu'min, yuwafa yakhafu Allah na huku yarju. Fallah Allah, hususan masiku kama haya, masiku ya fitan, masiku ambayo intashara shar, hususan abnaana, watoto wetu, bali hata kibaruna yaghtaruna bihadhi alfitan, wanachekwa na hizi fitan ambao kama ziko sasa, na wewe waona ni starehe. Ittaqillah, lakini wallahi utakuja kusimamisha lahdha, utakuja kujuta. Lidhalika hadithi Mtume alayhi salatu wasallam asema nini? Ataletwa mtu min an'ami ahli aljanna fayughmasu ghamsa fi an-nar, aingizwa tu kidogo motoni, aulize hal marra alayka na'imun qat, ushawahi kustarehe duniani? Asema la. Kidogo tu kuonjeshwa tu jahannam, atasema ma raaitu khairan qat, ma raaitu na'iman qat, sijawahi kustarehe. Kisha ataletwa mwingine min ahli aljanna, min ahli albu's, ambayo duniani ameishi baisan, masaib, msiba huu na msiba huu, maradhi yamemthaqilisha, hana raha. Si tukimuona tunasema yule hana raha, maskini, maisha yake yameteseka. Lakini madamu ni mtu wa peponi, fayughmasu ghamsa fil janna. Mtume alayhi salatu wasalam asema ataingizwa tu kidogo, kisha ataulizwa na malaika, hal marra alayka bu'sun qat, ushawahi kuteseka duniani? Atasema la. Kwa hivyo mateso ambayo kwamba hata hutakuja kuyakumbuka haya ya dunia, wallahi tasbir alayhi biqadri kutoka roho yako, tamshi ila jannati an-na'im. Hii ndio yatupeleka mbio jamaa. La budda an nattaqi Allah subhanahu wa ta'ala, na tujue kwamba al-aqiba lilmuttaqin. Khalik hadhi zakharif ad-dunya ambayo kwamba tuzaniona. Fallahumma as'alluhumma inni as'aluk anta Allah alladhi la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad an taruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila. Allahumma ihdina واهد بنا واهد شباب المسلمين وردهم إليك ردا جميلا. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم هون علينا سكرات الموت، اللهم خفف علينا سكرات الموت، اللهم ثبتنا في هذه اللحظة، اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.